Bila shaka ujambo na ubuheri wa afya njema. Karibu katika wasaa mwingine wa Chakula cha Ubongo toka hapa chaneli yako ya Chakula cha Ubongo mjini YouTube. Chakula cha Ubongo hii ni sehemu pekee ambayo unapata wasaa kuambuambua mawili matatu, na mwisho wa siku, siku yako wakati wako unakuwa poa kabisa. Na leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo, karibu tuweze kuangalia mawili matatu. Kwa nini wazee wetu walipenda sana tuoe wanawake ambao ni bikra? Yaani mwanaume uoe mwanamke ambaye hajaguswa, hajaingiliwa, wewe uwe ndio wa kwanza. Wazee wetu zamani walisisitiza mno tuoe wanawake wa staili hiyo. Tofauti na ilivyo sasa, unaoa mwanamke ambaye ametumika, mwanamke ambaye kilometa zimekimbia kweli kweli. Zamani haikuwa hivyo, lakini wazee walisisitiza, walizingatia hasa hasa kwamba tuoe wanawake ambao ni bikra. Sasa unajua kwa nini wazee waliwaza hivyo? Kwa nini walipenda iwe hivyo? Na kwa nini wazee enzi zao walioa wanawake ambao ni bikra? Kwa nini? Kuna nini hasa usipooa mwanamke ambaye ni bikra? Basi kuyapata yote hayo, karibu uweze kuambuambua mawili matatu. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako, swahiba wako Dastan Fredi Kamala, na hiki ni Chakula cha Ubongo. Tafadhali usisahau kulike, kucomment, kusubscribe, lakini pia bonyeza kengele ili kila ambapo twaweka taarifa mpya uwe wa kwanza kuipata. Ya kale ni dhahabu. Walisema wazee kwamba ya kale ndiyo dhahabu. Basi nikwambie kuna hekima ndani yake. Miaka iliyopita wazazi wetu walikuwa wao ndio wanapendekeza mtoto wa kiume ni msichana gani amuoe, na walikuwa hawapendekezi tu, ila ukiona umependekezewa msichana basi ujue amechunguzwa muda mrefu sana, na wazee wamekaa chini wamekubaliana kuhusu mienendo na tabia zake. Kifupi, wamemkubali, wameridhika na tabia zake. Na wazee walikuwa wanafanya hivyo kwa sababu muda mwingi mtoto wa kiume unakuta yuko shule muda mrefu, hivyo kwake inakuwa ngumu kujua yupi aliye na tabia njema na yupi mwenye mienendo mibaya. Tuachane na hayo, maana hapa nataka nije kuelezea kwa kina sana. Sijui kama wazee wetu walilijua hili au kulikuwa na kingine tofauti na hiki ambacho walikuwa wakikiangalia. Manii ya kiume ni ya thamani sana zaidi ya kimiminika cha kawaida. Na mbegu za kiume, manii za kiume ni za thamani sana zaidi ya kimiminika cha kawaida. Haya ndiyo ambayo yamebeba taarifa zote za kijenetiki. Hii inamaanisha kwamba pale mwanaume anapoacha mbegu zake kwa mwanamke, anakuwa ameacha DNA zake ambazo zitahifadhiwa kwa mwanamke, na kama ikitokea mwanamke akapata ujauzito, basi hizi DNA zinaanza kuwa shared sasa. Na ikitokea ujauzito ukatoka au ukatolewa, basi hizi taarifa zinaendelea kuhifadhiwa kwa mwanamke. Wanasayansi hii kitu wanaita phenomena microchimerism. Mfano, mwanamke kadri anapofanya tendo la ndoa kwa wingi na mwanaume, zile DNA zake hubadilika na kuanza kuiga baadhi ya mambo ya yule mwanaume. Na hii ndio sababu pale watu wanapokuwa muda mrefu kwenye mahusiano, mwishowe hufanana kabisa, mpaka unajiuliza hawa ni mke na mume au ni kaka na dada? Ni kwa sababu zile mbegu za mwanaume, yani DNA, zimekaa kwa mwanamke kwa muda mrefu mpaka inafikia hatua wawili hawa wanaanza kufanana. Mfano mwingine ni pale mwanamke anapokuwa amejihusisha kingono na wanaume wengi, hivyo ndani yake kunakuwa kuna DNA za wanaume wengi, hivyo ataanza kubadilika kuanzia tabia mpaka mienendo, kwa sababu tayari seli zake zimebeba taarifa za watu mchanganyiko. Hapa pia utaona hata wale wanaojiuza wanakuwa na tabia tofauti tofauti. Ni kwa sababu hii ya kufanya ngono na wanaume tofauti tofauti na kupelekea kubeba taarifa za watu tofauti tofauti, kitu ambacho ni hatari.
Hii ndiyo kwa wale watu ambao wako kwenye masuala ya kiroho, wanasema kwamba mwanamke akitembea na wanaume tofauti tofauti, kuna roho za wale wanaume anakuwa anazibeba na zitaanza kumpelekesha. Mfano mwingine ambao sikupenda niuweke, ila sina budi kuuweka hapa, ni pale unashangaa kwenye familia yenu kuna mtoto ambaye yeye yuko tofauti kabisa na watoto wengine, yuko tofauti kitabia, mpaka mzazi unajiuliza, huyu hii tabia kaichukua wapi? Wakati kwenye koo za mama na kwenye koo ya baba hakuna mwenye tabia kama hiyo. Ukweli ni kwamba mwanamke anahifadhi DNA za kila mwanaume aliyeshiriki naye tendo, na hii hupelekea seli zingine kuingiliana pale mwanamke anapobeba ujauzito, hata kama ujauzito kapewa na mwingine. Yaani hapa namaanisha kwamba kama umeoa na ni wewe ndiye uliyempa mke ujauzito, lakini kama mke wako aliwahi kulala na wanaume wengine wengi, basi kuna uwezekano mkubwa pia wa zile seli za wanaume waliopita kuingia kwenye uzao wako pia. Hii inavutia, si ndio eh? Au inachanganya? Vipi, nimeweka mapema sana au nimechelewa kuileta? Lakini nikwambie tu, pia kama mwanamke wako anapenda kuimba kwa kutumia mic, yaani kuimba kwa kutumia koni, na ikatokea amefanya hivyo kwa mwanaume mwingine na mchuzi wa koni ukaingia mdomoni, hii ni mbaya sana. Naam, kama mke wako, mwanamke wako, mpenzi wako anapenda kwenye lile tendo pia kushika maiki na kuimba, anapenda kula koni, kwako wewe anafanya hivyo, na ikatokea amefanya hivyo kwa mwanaume mwingine na ule mchuzi wa koni ukaingia mdomoni, hii ni mbaya sana, kwa sababu kama manii yakiingia mdomoni yanaenda mpaka kwenye maeneo ya nasal, yaani kisehemu fulani hivi kipo maeneo ya pua kwa ndani au nyuma ya macho na masikio, kisha yanaingia kwenye mkondo wa damu na mwishowe yanaenda kujikusanya kwenye ubongo na kutiririka mpaka kwenye uti wa mgongo, na hapo yanakuwa ni sehemu ya huyo mwanamke milele. Sijui umenielewa hapo? Mke wako anapenda kula koni mnapokuwa kwenye tendo, na akaenda kufanya hivyo na wanaume wengine wengine huko huko nako pia akala koni, basi zile manii zinakwenda kukaa kwenye uti wa mgongo na zitakaa hapo milele. Kama amefanya hivyo na wanaume watano, sita, saba, wewe pia ukiwemo, inakuwa ni hatari. Kifupi sasa, jaribu kufikiria, umempata mwanamke ambaye siyo bikra, inamaanisha ana DNA za mwanaume au wanaume wengine kwenye ubongo wake na uti wa mgongo wake, na kitakachotokea hizo DNA zao zinaenda kuwa sehemu za watoto wako. Sijui umenipata hapo? Umepata mwanamke ambaye sio bikra, mwanamke ambaye amezoea kula koni huko. Hizo koni ambazo amekuwa akila huingia moja kwa moja mdomoni, huenda mpaka kwenye maeneo ya nasal, kisehemu fulani hivi kipo maeneo ya pua kwa ndani au nyuma ya macho na masikio, kisha yanaingia kwenye mkondo wa damu na mwishowe yanaenda kujikusanya kwenye ubongo na kutiririka mpaka kwenye uti wa mgongo, na hapo yanakuwa ni sehemu ya huyo mwanamke milele. Sasa umepata mwanamke, umemuoa, sio bikra. Hii inamaanisha kwamba yuko na DNA za wanaume wengi tu tofauti tofauti, na ukizaa naye watoto, hao watoto huchukua pia hizo DNA za hao wanaume wengine, zinakuwa sehemu za watoto wako. Na hii ndiyo sababu kubwa wazazi wetu, wazee wetu walituhusia sana tuoe wanawake ambao ni mabikra. Na hii ndiyo sababu katika baadhi ya jamii ukimtoa mwanamke bikra, hata kama ni bahati mbaya, basi utake usitake, huyo ndio anakuwa mke wako. Bila shaka umenipata, bila shaka umenielewa. Maamuzi ni yako. Shukuran, asante kwa muda wako, asante kwa sikio lako. Ulikuwa nami ndugu yako, rafiki yako, swahiba wako, Dastan Fredi Kamala. Fredi